Kundi la HEZBOLLAH la nchini Lebanon limeendelea na operesheni zake za kuishambulia Israel kwa kuulenga uwanja wa ndege wa kijeshi wa Megiddo magharibi mwa Afula na kituo cha Ramat David ambacho ni mali ya vikosi vya Israel. Katika taarifa yake ya leo Jumanne, kundi hilo limesema linaendelea kufanya mashambulizi makubwa dhidi ya Israel katika kuunga mkono wananchi wa Palestina katika ukanda wa Gaza na vile vile kuilinda Lebanon na raia wake, huku likitangaza kutekeleza operesheni nyingi dhidi ya Israel katika eneo lake la kaskazini. Kundi la HEZBOLLAH limetumia makombora ya Fadi 1 na Fadi 2 kwenye operesheni hizo zilizolenga uwanja wa ndege wa kijeshi wa Megiddo magharibi mwa Afula mara tatu. Kundi hilo pia limelenga kambi ya Ramat David na uwanja wa ndege kwa makombora ya Fadi 2 pamoja na kituo cha Amos ambacho ni kituo kikuu cha usaidizi wa vifaa na usafirishaji kwa mkoa wa kaskazini kwa makombora ya Fadi 1. Aidha, kundi hilo limelenga kiwanda cha vilipuzi katika eneo la Zahrun ambalo liko umbali wa kilomita 60 kutoka mpakani kwa roketi za Fadi 2. Hapo awali, shirika la habari lenye mfungamano na HEZBOLLAH la Al Mayadin kusini mwa Lebanon liliripoti kuwa roketi 4 nzito zilirushwa kuelekea ardhi za Israel. Vyombo vya habari vya Israel vimeripoti kuwa ving'ora vya mashambulizi ya anga viliwashwa katika Golan kaskazini, ikiwa ni pamoja na Afula, Gingar, Yafia al-Nasiria, Migdal, Haemek, Mazraa na maeneo makubwa ya Al-Jalil na Haifa. Usiku wa jana Jumatatu, kundi la HEZBOLLAH la Lebanon pia lilifanya msururu wa operesheni zake zikilenga vituo na maeneo ya jeshi la Israel kwa upande wa kaskazini. Operesheni hizo zililenga hasa makao makuu ya hifadhi ya Northern Corps, kituo cha hifadhi cha kitengo cha Al-Jalil pamoja na maghala yake ya vifaa katika kituo cha Amiad kaskazini magharibi mwa ziwa Tiberias na majengo ya viwanda vya kijeshi ya Rafael yaliyo katika eneo la Zevulun kaskazini mwa mji wa Haifa. Maghala makuu ya eneo la kaskazini katika kituo cha Nimra magharibi mwa ziwa Tiberias pia yalilengwa mara mbili, kando na makao makuu ya kikosi cha makombora na mizinga katika kambi ya Yoav iliyoko katika Golan. Zaidi ya hayo, makao makuu ya jeshi la kaskazini kwenye kambi ya Israel ya Ein Zeitim kaskazini magharibi mwa mji wa Safad nayo yalikabiliwa na mashambulizi hayo. Jeshi la ulinzi la Israel IDF limesema kwamba makombora 210 yalikuwa yamevuka kutoka Lebanon na kwamba idadi isiyojulikana ilikuwa imetua katika maeneo ya Galilaya ya chini na Galilaya ya juu huko Haifa na maeneo ya karibu ya maeneo ya Karmeli, Haamakim na Hamiflats na katika miinuko ya Golan inayokaliwa. Katika taarifa yake ya mapema leo Jumanne, IDF imesema iligundua kurushwa kwa makombora 20 kutoka Lebanon usiku kucha kuamkia leo katika eneo la mabonde na kuongeza kuwa baadhi ya makombora hayo yalinaswa na mfumo wa ulinzi wa anga na mengine yaliangukia katika maeneo ya wazi. Siku ya Jumapili, naibu kiongozi wa kundi la HEZBOLLAH Naim Qassem alitangaza kuwa kundi hilo sasa limeingia katika awamu mpya ya vita dhidi ya Israel ambayo ameitaja jina lake kuwa ni vita vya mwisho vya hesabu na kuwapa kurefusha masaibu ya wakazi waliohamishwa kutoka kaskazini mwa nchi hiyo. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis Kumwenda. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.